Ukiniita mda ibada hata kama ni kazi, I'm sorry maana sitatokea. Appointment muda ambao ni wa kwenda kusali, lazima nitapotezea. Hata kama kuna nyama choma, fun and good time ya kwangu mi mtaniwekea. Just know for me, kwangu haiwezekani. Tutakutana mda mwingine, maybe next time, next time, next time, next time, next time, next time, not now. Maybe next time, next time, next time, next time, next time, next time, not now. Maybe next time, maybe next time, maybe next time, next time, not now. Maybe next time, next time, next time, next time, next time, next time, not now. Ukinipigia video call wakati mchungaji anahubiri, I won't answer. You my best friend, I know. Ni muda wa ibada, let's get serious, get serious, oh. Picha hiyo ni kali ila this time I won't check it now. Kupiga piga selfie muda wa kusifu so fresh hivyo. Hey, please give me time to be alone. Takucheki nipo kwenye ndozi, dozi ya maombi yo. Hey, please give me time to be alone. Tuta have time nikimaliza, but no. Maybe next time, next time, next time, next time, next time, next time, not now. Maybe next time, next time, next time.
Mungu akubariki sana mtazamaji wa Star TV, karibu tena, karibu sana. Leo bwana tuko na mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amempa kibali na tumepata kibali cha kuwa naye. Leo tuko na wasifu wa Bryson. Kwa hiyo karibu sana. Kupitia Bryson utajifunza vitu vingi. Lengo letu ni kujifunza lakini kuelewa mambo mengi sana yanahusu watumishi wa Mungu, waimbaji, lakini na watumishi wa Mungu mbalimbali. Kwa hiyo karibu sana, uendelee kutufuatilia. Uhakika ni kwamba utapata vitu vingi na vizuri zaidi. Lengo ni kujifunza. Uko na mimi mtangazaji wako Stella Shao, karibu sana. Kwako Bryson, karibu sana.
Asante sana. Ya, nafurahi kuwa mahali hapa.
Karibu sana. Okay.
Ya.
Nafurahi pia kuwa na wewe mahali hapa, lakini hata watazamaji wangu naamini pia wanafurahi.
Inapendeza.
Lakini lengo tunataka tujifunze vitu vingi kutoka kwako.
Ya.
Maisha ya Bryson kabla ya mziki, kabla ya kufika hapa ulipokuwa. Hivi ulianza mziki ukiwa na umri gani?
Okay, safari yangu ya mziki. Kwanza mi ni mtu wa Mbeya, of course, cha kwanza kabisa Mbeya Mbalizi. Ya, watu wa Mbeya Mbalizi. Yeah, okay, so nimesoma shule ya St. Mary's Forest Mbeya. Pale nilianza mziki, nilikuwa siimbi gospel. Si unajua ukiwa mtoto bado sielewi, sijui jui, naimba zote gospel. Yaani sija specify kwamba ni gospel artist. Nilikuwa naimba nyimbo zote zote. Yeah, pale St. Mary's ya tumefanya ile kwenye nyimbo za graduation ile kuongoza. Yeah, nimeimba pale wakati naimba pale St. Mary's bado nilikuwa pia naimba na kanisani. Mara ya kwanza muda wa primary, wakati niko primary school nilikuwaga sijui kama mimi ni mwimbaji ama ni dancer. Ya, kwa hiyo ile unakuta wametuchukua kwenda kwenye harusi ile ma stage show tulikuwaga tunaitwa zamani. Kwa hiyo tunacheza ile so far, yeah. Cha msingi ni kwamba nilikuwa karibu na kanisani, most of the time na spend kanisani, lakini kwa timu ya uimbaji nilikuwa bado naimba gospel na hizi nyimbo za enzi hizo za wakina Diamond ndo anaanza anza kuja. Baada ya kuingia form 1 Pandaili Secondary School iko Songwe, ndipo nilipoanza kuspecify kwamba mimi ni mwimbaji wa gospel. Kuingia Pandaili nikakuta ndo mara kwanza naona vinanda, ile kupiga vinanda, vyombo vya mziki, kwa sababu nimeanza kujifunza vyombo vya mziki kutokea secondary form 1. Hawafundishi ila vilikuwepo tu kumbe kipindi cha dini ndio tunakuwa tunapiga hiyo hapo, na so kuanzia form 1 ndipo nikaanza kujispecify zaidi kuimba mziki wa gospel na kusharpen my skills in terms of Kupiga vyombo na kuimba, kwa sababu tulikuwa tunakutana na waimbaji mbalimbali kutoka mikoa mbalimbali. Wengine wanatokea Dar es Salaam, wengine wanatokea Mwanza, wengine pale pale Mbeya. So wanafunzi, muda wetu wa ibada tulikuwa tunaitwa muda wa dini, ambao ilikuwa ni kila saa 11, saa 11:30 every day. Kwa Jumapili ndio tunakuwa na session ya ibada ya masaa 4. So kipindi hicho kwa ukuaji wangu wa mziki sana sana nilianzia kuanzia form 1 kwa uimbaji na kwa upigaji.
Na pia katika familia umesema unatokea Mbeya. Mbeya bwana kuna vipaji vya uimbaji vingi mno.
Yeah.
Nyumba kanisa, nyumba uimbaji. Lakini pia kipaji chako hasa, yani ndani ya familia kuna mtu labda anaimba au ni kipaji tu ambacho ni wewe mwenyewe umekiibua ndani ya familia?
Kwa nyumbani mi nimepewa tu story ya kwamba bibi, mama wa bibi anaitwa nani? Anaitwa nani? Huyo huyo. Huyo ndo aliyekuwa anaimba. Lakini so hapa kwa hao hapa ambao tunaishi nao, kwa kusema kuanzia bibi kuja hivi, kwa anayeimba ambaye anaimba si hayupo, ni mimi mwenyewe, lakini nina mdogo wangu naye anaimba, kwa hiyo mimi nimemtangulia.
Okay.
Yule naye labda ndo atasema kwamba wakimuuliza nani anaimba atasema kaka ya.
Nasema kaka. Okay.
Yeah.
Sawa, lakini pia katika hizi processes za shule na kuimba, mambo hayo ulikuwa unafanya kama ulivyosema stage show na vitu mbalimbali ambavyo ulikuwa unafanya kwenye familia yako, na haikukuletea shida labda wakati unajifunza kuimba au unafanya mambo, maana mambo ya muziki pia yanahitaji muda na kujitoa. Je, kwenye familia haikukuletea shida labda?
Yeah. Of course kwa sababu ilileta shida kidogo, ila siwezi nikasema ni shida, ni one of just a challenge. Kwa sababu mimi nimeanza form 1 hadi form 6 nafanya vitu viwili yani naendelea na career ya muziki shuleni hapo hapo na kuwa nasoma na kusoma pia. Kitu ambacho kilinisaidia ni kwamba nilikuwa naweza nikaperform vizuri upande wa masomo. Kwa hiyo hata nikiwa nafanya muziki ilikuwa hainipi shida sana, japo kujifunza muziki inahitaji time sana sana, vyombo, kupiga kinanda inahitaji a lot of time. Sometimes walimu wanasema we muda wote unashinda kwenye kinanda we, nini, lakini kwenye mtihani ukija nafanya vizuri inaishia hivyo. Kwa hiyo challenge ndio hiyo hapo ilikuwa inatokea. Kuna muda walimu wanakuwa wanakulalamikia kwa nini muda wote, kwa sababu sisi hiyo kinanda ambayo nilikuwa nakwambia ni kwamba ni mle madarasani, kule darasani unatoa kinanda unaendelea kujifunza ule muda ambao sio wa madarasa. Kwa mfano Jumamosi ile, Jumapili, muda wa weekends hivyo. Sasa sometimes walimu wanakukuta pale unapiga kinanda, wengine wanasoma. Inakuwa yeah, kuna challenge ambayo inatokea kidogo, lakini so far namshukuru Mungu niliweza kufanikiwa vizuri, nimefaulu vizuri na mziki pia nikawa nimejifunza kwa level nzuri.
Okay. Tukija kuangalia ni kitu gani kingine ambacho Bryson anakifanya labda tofauti na uimbaji, kitu ambacho unakifanya ambacho pengine watu hawakijui au ni wachache pia wanakijua tofauti na muziki.
Sijajua kama ni wengi wanakijua ama ni wachache, sijui, lakini mi ni mwalimu wa mziki. Yeah, ni mwalimu wa mziki. Nimemaliza degree yangu ya mziki chuo kikuu cha Mlima cha Dar es Salaam ambayo ni UDSM, and through my degree nipo nafundisha mziki, lakini so far sana sana ni mwimbaji pia ni mpigaji vyombo vya mziki.
Okay, katika huku kwenye mziki na kwenye vyombo tumeona una elimu pia, maanake kuna wengine pia wanafanya bila elimu. Lakini je, kuna mtu ambaye ulikuwa unatamani labda kuwa kama yeye au kuna role model wako ambaye ulikuwa unamtizama katika hivi vitu viwili, labda ulitamani kufika hapo au zaidi ya hapo?
Yeah, mudo wangu bwana ni mwimbaji ni mwimbaji anaimba na kupiga, anaitwa Dietrick Haddon. Yeah, from America. Ameimba hii nyimbo maarufu inafahamika hii hapa na ile ameimba hii nyimbo ya God is able to do what just what he says he will do. Yeah. So that guy kuna namna ambavyo anaimba na namna ambavyo ana arrange mziki wake, jinsi anavyomtumikia Mungu. Nilikuwa napenda sana kufanya kama yeye na nilikuwa napenda kujifunza kupitia yeye kwa mazuri yake of course. Unajua kuna challenges, wengine anaweza kaona labda kuna kitu ambacho kwa sio kizuri, lakini mimi nilikuwa najifunza sana kwa mazuri yake Na at some level iliniwezesha kuwa na utofauti katika uimbaji wangu, kwa sababu uimbaji wangu haujabezi sana kwa genre za Kitanzania peke yake, lakini nakuwa ninachanganya western na genre ambazo ni za Tanzania, South Africa, yani inanipa taste ya tofauti kidogo. Ya, kwa sababu mziki wa Tanzania wengi tunachanganya na South Africa, mziki wa South Africa. Western ni kidogo na sio sana, lakini mimi namshukuru Mungu naweza nikazichanganya zote. Yeah.
Kwa sehemu ukiangalia hapa ulipo na tangu ulivyoanza kusema labda natamani kufuata nyendo za mtu huyu, unaona labda umeshafanikiwa au bado unaendelea kufanikiwa kufika hapo
Kwa upande mkubwa nimefanikiwa kwa sababu asante. Yeah, kwa kumsikiliza mtu kuna vitu ambavyo unakuwa unajifunza. Mwimbaji always, waimbaji tunajifunza kwa waimbaji. Yeah, kusikia kuimba lazima usikie, either ufundishwe na mtu ama usikie watu wanaimba nini. Kwa mfano hata kama kupiga vyombo, huwezi ukaanza tu kupiga, lazima ufundishwe. Na vile vile kwenye kuimba lazima kuna skills ambazo unazipata kwa mtu mwingine, kwamba nikiwa stejini kuna vitu gani ambavyo natakiwa niwe makini navyo. Katika introduction ya nyimbo, katikati ya nyimbo unatakiwa uimbeje, mwisho wa nyimbo unatakiwa niimbe vipi, jinsi gani naweza nika arrange playlist yangu kutokana na ibada inafanyika sehemu gani, na maudhui ya ibada na audience ambao waliopo ni kwamba ni watoto, ni watu wazima, ni wa vijana. Kwa mambo kama hayo mengi tunakuwa tunajifunza kwa kuangalia watu wengine, mtu ambaye unamtazamia hivyo vitu anavifanyaje. Lakini kwenye in terms ya ile magnitude ambayo ameifikia yeye, mwenzangu ana sio naweza nikasema ni mwenzangu, ni role model wangu, ameshafikia magnitude ya kimataifa. Mimi bado sijafikia kule sana, ila huko ndiko ninakwenda.
unakuelekea sasa?
Yeah.
Okay. Huku kanisani kwenye mziki, masuala ya wapendwa, hapo wakati unaelezea kidogo ulipotokea mpaka hapa, tumeona umesoma, umepata degree. Lakini pia masuala ya mziki kanisani, kinanda ndio watu wengi wanajifunza, hata watumishi wanaweza kaleta mpiga vyombo ili kwa ajili ya kusaidia wengine. Lakini inapokuja swala la kujifunza mziki ili uelewe vizuri, inakuwa challenge kidogo, kwa sababu watu wengi wanaamini Bwana amewapa vipawa. Yaani huwezi ukamuelezea kwa haraka haraka akakuelewa kwamba hichi kitu kinabidi usomee ili ufanye vizuri. Kwako umeona inakusaidiaje na umeona hili tatizo pia lipo na unawezaje kutusaidia we kama Bryson?
Okay, sasa hapo kwenye swala zima la kutake it to the next level mpaka kuisomea kitu, kwanza tuanze na maono ya mtu, kwamba mtu anatazamia kwamba mimi nataka kufika wapi in terms of kwa uimbaji. Na cha pili ni kwamba level yani baada ya maono ndo ita determine level ya seriousness wako. Kwa mfano kwa wenzetu Nigeria wapi, muitikiaji, wacha mwimbishaji, muitikiaji tu peke yake inabidi uweze kuidentify key zote za 12, uweze ukaweza kuitranscribe nyimbo kwenye sofa notations. Unajua do re mi fa sol la ti do, yaani mwimbaji kabisa akikupa nyimbo uweze ukatranscribe kuja, huyo ni mwimbaji wa kawaida kabisa, hata hajawa kuwa sio nanili director, sio mimi sio music director, sio mpigaji. Umesikia, na uwezo wa kugawanya nyimbo kwa sauti ya kwanza, sauti ya pili, sauti ya tatu. Hivyo vitu vyote ninavyokuambia bila kuvisomea inakuwa ni shughuli. Lazima either kama utafanya as a full course ama utaifanya as a short course. Kwa hiyo sana sana ni level of commitment na ile maono yako wewe unatamani kufika wapi. Kwa mtu ambaye anatamani kufika katika level za juu kwenye uimbaji na kuweza kuhudumia watu kwa viwango vikubwa, kwa sababu us as musicians lengo letu kubwa ni kuwakutanisha watu na Mungu. Kwa hiyo inatakiwa tuwe equipped in terms of skills, kwamba uwe na skills zote ambazo zinahitajika, labda yani kwa zile ambazo ziko very pro, lakini kwa at least hata basics ni muhimu kwa waimbaji kuzijua. Huwezi ukawa mwimbaji afu hujui kupiga kinanda. Hata anyway, basi hata hujui kupiga kinanda, okay, basi hata hujui hata kuzi-identify kwamba zile key zote 12 Kwamba hii ni kwamba hujui kati ya E na F ipi ipo juu ipi ipo chini, hujui. Hiyo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo kwa waimbaji lazima, naona kwangu mimi naweza nikaitem kwamba as long as una huduma ya uimbaji, at least upate elimu kidogo au sana, ya kutegemeana na maono yako.
Okay, before kushiriki mashindano ya Bongo Star Search, ulikuwa umeshamaliza elimu yako au bado?
Okay. Kwanza kabla ya mashindano ya BSS, kulikuwa kuna mashindano chuoni, kulikuwa yanaitwa Sanaa Blast Festival kwenye department yangu ya Kohu Humanities. Kulikuwa kuna mashindano ya Best Singer kwa chuo cha UDSM. Cha kwanza kabisa nilianziaga kule, nilianza mwaka 2021. Kulikuwa kuna mashindano chuo yanaitwa Sanaa Blast Festival ambayo alikuwa anahusisha mwimbaji bora wa chuo cha Mlimani ambayo ni UDSM. Namshukuru Mungu nilifanikiwa, nilianza kwa pale kama ninavyosema, nilifanikiwa kuwa mshindi wa kwanza. Baada ya hapo ilikuwa ni mwaka 2021. 21 kwa wakati ndo namaliza chuo, mwishoni mwishoni ndo BSS ikawa ya msimu wa 12 ndo ikawa tunaanza usaili. Kwa hiyo kutoka shindano hili nikaingia shindano hili. Kwa hiyo ni mwishoni wakati namaliza chuo ndo nikaanza BSS.
Kwa sambamba, yani unamaliza huku ukakutana na huku pia.
Yeah, nimetoka changamoto hii hapa nikaenda changamoto nyingine ya of course.
Okay. Lakini unafikiri mapenzi yako kwa watu wengi ambao walikuwa wanafuatilia shindano wa Tanzania leo wakikuangalia Bryson hapo ni ulijitwalia mashabiki wengi, unafikiri ni kwa namna ambao ulikuwa unapeleka mziki wako kwa sababu ya elimu pia?
Okay, kwenye upande wa mashabiki kwangu mimi hapa, nilijaribu kujiidentify kwa utofauti na wenzangu wanaimba nini. Mimi nilikuwa na style yangu tofauti ya kuimba kama nilikuwa nakwambia, role model wangu is Dietrich Harden from America.
Okay.
Kwa hiyo style yangu mimi nilikuwa nachanganya western. Kwa msimu wangu mimi wa Bongo Star Search ambaye alikuwa anachanganya western ya kuwepo, mimi ndo nilikuwa nakuwa nachanganya muziki wa western na other genres, lakini sana sana nilikuwa nimedili na western. Kwa hiyo kwangu hiyo ikanitengenezea space yangu mimi hapa na audience yangu mimi na mashabiki wengi. Namshukuru Mungu nilikuwa naweza nikaifanya kwa level ambayo ni nzuri na ridhisha, kukichangania na elimu yangu nikafanikiwa kujitengenezea space ambayo ikawa unique.
Okay.
Yeah.
Okay. Ule ushindi pamoja ya mashindano tunaona ulipata ushindi pia. Ule ushindi ulikusaidia nini kwenye maisha yako ya kawaida ya kimziki pia?
Okay, kuwa mshindi wa Bongo Star Search, cha kwanza kabisa ni hela. Hela ambayo tumeishinda, kama nilivyokuambia, is the time ambayo nilikuwa nimemaliza chuo. Mimi hapa kama nilivyokuambia nimetokea Mbeya. Nilivyokuwa namaliza chuo sikutamani tena kurudi nyumbani. I'm a man, I'm grown up. Siwezi ukaona miaka 22 kwenda juu kwa sisi watu wa Mbeya afu narudi tena nyumbani kukaa. Hiyo inakuwa uongo. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ilinipa startup kwamba naanzia wapi in terms of makazi yangu hapa Dar na kuestablish myself. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni ile hela na kuendeleza huduma yangu ya uimbaji. Kwa baada ya hapo ikanisaidia kupata audience katika Instagram yangu. Nina it is ever growing mpaka leo bado naendelea kuongelea wale audience ambao nilikuwa nao Bongo Star Search, nimeendelea kuwa nao mpaka leo hapa, ambao wananisaidia kwenye kazi zangu zingine. Kama nilivyokuambia, mimi ni mwalimu wa muziki na my own academy inaitwa Bryson Academy ambao nafundisha muziki. Most of my students wengi ni watu ambao walikuwa wananifuatilia Bongo Star Search. And from that hata kupitia hata ile amount ambayo niliipata imeniwezesha mimi kuendelea kurun my staffs ambazo zinanihusiana na academy na kupata hata ile influence ya kuendeleza kuwa na academy.
Okay.
Yeah.
Tutegemee nini kwa Bryson mwaka huu ambacho labda mwaka uliopita haukufanikiwa kukifanya au ulikifanya kwa sehemu ndogo? Mwaka huu tutegemee nini?
Okay, mwaka huu tutegemee ibada. Nitakuwa nina program ambayo naianzisha, kutakuwa nafanya ibada ambayo ni ya kusifu na kuabudu.
Okay.
Huko sasa Pure, pure, pure gospel, pure ministration ambayo is all centered about God, kwamba tutakutana sehemu, tutakutana mimi na timu yangu ambao so far tunaendelea na mazoezi, tunaandaa ibada ambayo watu watakuja kukutana na Mungu in terms of miracles. Unajua Tanzania tunasubiria kwamba wachungaji peke yao ndo wawe wana minister in terms of watu kufunguliwa, watu japo kuna waimbaji wanafanya hivyo, lakini it's not at that extent kwamba ndo ame specify huko sana. Najua wapo wengine, lakini so far nataka kuspecify hiyo ibada yetu imelenga sana sana watu ambapo tutakutana na Mungu. Mtu aje na aje, yani tunakutana kwa pamoja kumsifu Mungu. Mtu atakayekuja na shida fulani, atakayekuja na matatizo fulani, maybe atakuja na changamoto fulani, kupitia ibada hiyo aweze kufunguliwa kwa njia ya uimbaji, ambayo ibada hiyo tunategemea kwa mara ya kwanza tutaanza itakuwa ni Februari mwaka huu hapa, mwisho Jumapili ya mwisho wa mwezi wa pili ndio mara ya kwanza tutakuwa tuna hiyo ibada ambayo itafanyika Shekilango, Dar es Salaam, Ubungo Shekilango. Yeah, so details zingine nitaendelea kushare kwenye my accounts ambayo kwa Instagram na kwenye page yangu ya Bryson_Yohana. Yeah, nitaendelea kushare mambo mengi kuhusu ibada hii ambayo premiere tunaanza kwa mwaka huu hapa, ndio inaanza kwa mara ya kwanza.
Okay, ni maono mazuri pia, lakini haya maono ulikuwepo nayo muda mrefu au ni matokeo ya vitu ambavyo vilikuwepo kati yako?
Haya ni maono ambayo nilikuwa nayo muda mrefu, ila kuna mambo ambayo nilikuwa nasubiria kuyakamilisha kwa ajili ya kuwezesha huduma hii, ibada hii na huduma hii kwenda. As you know, it needs fund, inahitaji influence kwa watu, ni vitu ambavyo lazima mtu ujipange. Namshukuru Mungu ameniwezesha, nimeweza kujipanga na tunatazamia kuwa successful katika ibada yetu ya kwanza itayoanza kama nilivyosema Jumapili ya mwisho wa mwezi wa pili. Yeah.
Okay, kuna kitu umekizungumza hapo katika mazungumzo yako kwamba watu wengi au waimbaji wanategemea sana uponyaji unatokana pale mtumishi wa Mungu anavyosimama labda kuhubiri au kuombea.
Naam.
Lakini wewe umesema kwamba kupitia hilo tamasha, kama sijakosea, hapo tunaweza tukaja na magonjwa tukapona pasipo kutegemea mchungaji, lakini tutategemea ule uwepo ambao utakuwepo pale.
Yeah. Ndio.
Nini ambacho kimepelekea uwaze hivyo na kutamani kufanya kitu kama hiko?
Ndio. Kwanza kabisa ni ile shauku ambayo iko ndani yangu siku zote. Shauku yangu namba moja, matamanio yangu namba moja siku zote nitumike kama njia ya Mungu kuongea na watu wake. Tunajua ya kwamba hakuna jambo lolote ambalo litafanyika duniani pasipo mwanadamu kuhusika. Mungu hawezi akafanya jambo lolote duniani pasipo kumhusisha mwanadamu. Zamani ndio ilikuwaga hivi, anafanya mwenyewe kabisa kwamba unaona hizo nini nini miujiza ya zamani, lakini after Christ ascended to heaven, kila kitu ambacho kinafanyika duniani lazima kimuhusishe mwanadamu. Hivyo hivyo kwa shetani, tunajua kwamba shetani kufanya mambo yake yote duniani lazima amuhusishe mwanadamu. Hasa mimi natamani ni shauku yangu kubwa sana kuwa yule mtu ambaye amejitoa kwamba Mungu, mimi nataka unitumie kwa ajili ya kuonana na watu wako. Kama ambavyo watu wengine unajua wanajitoa nafsi zao huko kwa ajili ya shetani awatumie, we know that. Lakini kwa upande wangu mimi sasa, upande wetu wa Mungu, natamani ni shauku yangu kwamba Mungu anitumie kuongea na watu wake. Kwa hiyo nitajitahidi kwa level yangu, kwa uwezo wangu wote na kwa kumuomba Mungu. Najua hamna jambo linalowezekana bila maombi. Cha kwangu ni kuwakusanya watu sehemu moja, then kupitia mimi watu wakutane na Mungu. Mungu anitumie kama mlango wa kukutana na watu wake kwa in terms of kama ni kuwapa faraja, kama ni kuwapa kujibu maombi yao ambayo walikuwa wameyaomba, kama ni kufunguliwa, kama whatever. Yeye Mungu anajua nini anachotakiwa kufanya na watu wake. Ambacho mimi nataka kutumika ni ile njia ya kumkutanisha Mungu na wanadamu. Anatamani nafsi, anataka nafsi ya mtu mmoja ambaye yuko tayari kwa ajili ya kutumika yeye, kwa ajili ya kutumia kuongea na watu wake, ambayo that, yani hiyo ndo my calling, na hiyo ndio moja ya shauku yangu kubwa, na that's my destiny. Yeah.
Okay. Mimi nipende kukupongeza tu kwa hicho ulichokifanya, kwa sababu naamini pia kuna watu wengi wanatamani Maombi, wanatamani utulivu wa kimungu, sio tu kwamba wanaenda makanisani. Naamini kuna watu ambao hawaendi makanisani lakini wanatamani wapate sehemu wamwabudu Mungu. Lakini kwako sasa ni grupu tu la Bryson, labda mmeandaa hicho au mmewashirikisha na baadhi ya waimbaji kwa ajili ya kufanya hicho kitu?
Hiyo kwa hii season 1 inaitwa ibada yenyewe inaitwa But Prayer. But Prayer. Kwa hii season ya kwanza nadhani nitawashiriki waimbaji watakuwa ni wachache kidogo. Hii season ya kwanza ya introduction tuta introduce as Bryson na my team. Kwa hiyo Bryson with my team ndio itahusika sana sana. Lakini kwa hizo season zinazofuata tutakuwa tunaendelea kuengage na wasanii wengine.
Okay, unaamini kwamba ukiwaleta wengine wanaweza wakasababisha kile unachotamani kitokee, au ni vyema ukabakia wewe na timu yako?
Okay, kwa nini nimeanza mimi kwenye hii tamasha yangu? Kiswahili inaitwa Ila Maombi. Yeah, it's from scripture. Kwamba sorry, nakuja kuelezea kidogo. Ila Maombi, mtu anaweza kajiuliza kwa nini inaitwa But Prayer Ila Maombi. Inasema kwenye Biblia tunasoma ya kwamba kuna muda kuna mtumishi wa Mungu ambaye kama sikosei alikuwa ni Elia, no, not Elia. Anyway, in short revelation ni kwamba hakuna, ili Mungu ahusike kwenye maisha ya mtu fulani ni lazima huyo mtu aengage kwenye maombi. Halazimishi, Mungu waga halazimishi. Ndio maana alitupa a will. Will kwa Kiswahili I don't know. Will kwa Kiswahili I don't know. A will ni ule uwezo wa kuchagua kwamba nataka Mungu au sitaki. Ndio maana Yesu alitufia msalabani, lakini hakumlazimisha kwamba kila mtu lazima unifuate. Alitupa uhuru kwamba wewe hapo utachagua wewe. Kwa hiyo usipochagua Mungu, Mungu hawezi akajihusisha na mambo yako. Kwa hiyo tunachaguaje Mungu? Ni kwa maombi, ila maombi kwamba kwa malaika nacho, kwa maono yangu mimi ni malaika wako mbinguni wanasubiria mtu fulani aombe kitu fulani ndipo waje kufanya engagement naye, kwamba aje kuonekana. Kwa kupitia maombi ni njia ya kusema amen kwa yale Mungu ambayo ametuwekea. Mungu ametuwekea mambo mengi, ametuwekea baraka nyingi ambazo ziko tayari, ambazo zinatusubiria sisi hapa kuomba ndipo hizo baraka zitufikie. Kwa hiyo katika hiyo ibada yangu ya Ila Maombi, but prayer, cha kwanza kabisa itabidi ni introduce, kuset maono yangu ambayo mimi yapo, maono ambayo ni katika kuongea kwangu na Mungu, katika maombi yangu ambayo nilipa maelekezo ambayo Mungu amenipa mimi hapa, niyaoneshe kwamba ni hivi na hivi na hivi. Baada ya kuelezea hiyo watu wakajielewa kwamba ni hiki, ndipo baadaye tutaendelea kuengage na wasanii wengine baada ya kuwa maono yangu nimesha ya specify na kwamba inajulikana kabisa hii ni hiki, hiki ni hiki, ni hiki, na ibada hizi zinaendeshwa kwa namna hii hapa. Ndivyo baadaye nitaendelea kuengage na waimbaji wengine ambao tutakuwa tuna stiki kwenye hiyo swala, kwenye hiyo maono ambayo Mungu amenipa. Yeah.
Hongera sana. Mimi nipende tu kukupongeza kwa sababu wingi wa matamasha ambayo tuko nayo ni matamasha ambayo ya kucelebrate vitu kama hivyo, tuna celebrate sana. Lakini pia mimi nitakuwa miongoni mwao kwa sababu mimi pia napenda kumwabudu Mungu.
Wow. Oh, karibu sana.
Napenda utulivu na naamini kuna watu wengi ambao hata ukikaa sehemu tofauti na hapa makanisani, nje ya kanisa, unakutana na mtu anakwambia nina shida lakini huu mzigo sina mahali pengine pa kuutua. Ningepata mahali ni mwabudu Mungu, niongee tu na Mungu, sio kanisani, sio kufanywa maombi, lakini anatamani aongee na Mungu.
Ndio.
Na naamini pia wakati wa kusikiliza nyimbo, kama upo karibu sana na Mungu, hata kama ulikuwa upo kwenye maombi, kuna utulivu fulani unaopata ikiwa tu yule mwimbaji amezingatia kuimba kwa utulivu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nipende tu kukupongeza, lakini pia nakupa nafasi uwaalike watazamaji ambao wanatuangalia muda huu waweze kuelewa ni nini kitatokea au kitatokea, watarajie nini kukipata kwenye hilo tamasha. Lakini pia hata kama detail kamili bado hazijatoka, karibu endelee kutambulisha.
Yes. Ndugu watazamaji, ya kama nilivyojielezea, kama nilivyosema, ibada hii natarajia kuanza Jumapili ya mwisho ya February ambayo itafanyika Ubungo Shekilango. Kwa wale wakazi wa Dar es Salaam tunawakaribisha sana Ubungo Shekilango. Much information za kuhusu ibada hii nitazitoa kwenye page yangu ya Instagram ni Bryson_Yohana, Bryson_Yohana. Nitaendelea kutoa updates za kuhusu ibada hii na jinsi gani na vitu ambavyo vitakuwa vinaendelea, maandalizi jinsi ambavyo yanaendelea na maelekezo kwamba kuna mtu atahitaji more specific kujua more about ibada hii hapa, tutawasiliana ni DM kwa hiyo account yangu ya Bryson_Yohana. Hata kwa mtu yote ambaye ataguswa atatamani kutoa mchango wake kwa ajili ya kuwezesha ibada hii hapa, ataweza kanitafuta kwa hiyo Instagram account yangu ama kwa namba zangu za simu nazopatikana kwa WhatsApp. Kwa WhatsApp ni 0756 35 75 62. Nitarudia tena 0756 35 75 62. Nawakaribisha sana kwa wale wakazi wa Dar es Salaam, nawakaribisha sana hata kwa wale ambao hawako Dar es Salaam. Ibada hii itakwenda live kwenye YouTube channel yangu, nayo ni Bryson_Yohana, the same name. Ya, karibuni sana, ninawapenda sana. Karibu tumwabudu Mungu, karibu tuongee na Mungu, karibu Mungu atuhudumie kwa namna ya ukubwa na kwa namna ya tofauti. Asante sana.
Amina. Nashukuru sana, Mungu akubariki sana kwa maono ambayo uko nayo, lakini mimi pia nikutakie kila laheri katika kuyakamilisha hayo maono ambayo uko nayo. Lakini tukiendelea kumaliza, neno lolote la mwisho ambalo ungependa kuachia watazamaji, watu wanaokufuatilia. Kuna mtu anakufuatilia lakini anatamani kusikia kitu, yani uongee kitu kwa wanaokufuatilia, lakini pia kwa mtu anayetamani kuwa mwanamuziki, wengine pia wanapiga vyombo, wamekaa wanatutazama, neno moja ili waweze kuwa push kutoka hapo kwenda wanapotamani.
Okay. Neno langu kubwa sana sana kwa watu wanaotutazama saizi na kwa mashabiki zangu ni kwamba sisi kama watumishi wa Mungu kuna mambo ambayo tunayahitaji, kuna vitu ambavyo tunavitazamia vingi havitatokea kama tutaomba. Kama nilivyosema kwenye interview ni kwamba Bwana Yesu, Bwana Mungu hatolifanya jambo lolote duniani hata katika maisha yako isipokuwa wewe kujihusisha naye. Kwa hiyo tusisubirie kwamba mambo fulani yatokee, tunatamani kitu fulani kitokee bila kufanya maombi. Hapo tunakuwa tunakosea. Kwenye kwenda kwenye maombi, kwenda kwenye magoti kuongea na Mungu ni kusema amen kwa yale yote ambayo ametuwekea. Kuna mambo, kuna ahadi nyingi sana ambazo Mungu ametupa. Hizo ahadi zote kutimia katika maisha yetu ni kwa njia ya maombi peke yake. Kwa hiyo kwa lolote ambalo tunalihitaji kwa Mungu, kwa chochote ambacho tunakihitaji kwa Mungu, inabidi tuwe wa kwanza na tunabidi tutumie muda mwingi sana kwenye maombi na kuongea na Mungu kwenye maombi, na mambo yetu ni mengi na karibia yote yatakwenda salama na salimini na kwa furaha na kwa amani. Ya, neno langu ni hilo hapo. Asante sana.
Asante sana, Mungu akubariki. Karibu sana, karibu sana. Tutakuhitaji kujua tamasha lilifanyika, liliendelea, lakini mapokezi, kuna vingi ambavyo tutatamani kuwa navyo kwa sababu ili jambo limeanza, tutabidi tu tupate pia mwendelezo. Kwa hiyo karibu sana, ni matumaini yangu pia hautatuchoka, utakuja tena kwa ajili ya kufanya kipindi. Mungu akubariki sana, karibu sana, wakaribishe na wengine kwa ajili ya kujifunza pamoja. Lengo la kipindi hichi ni kujifunza, lakini pia kupata elimu ambayo mtazamaji wangu hana na mimi sina, lakini kupitia mtu husika kama tulivyokupata Bryson tumejifunza vitu vingi. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Mtazamaji wa Star TV, Mungu akubariki sana. Wewe ambaye uko pamoja na sisi nyakati zote unaendelea kutufuatilia. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Tumeona ujumbe wenu mwingi kwamba kwa kitu ambacho tunakifanya Mungu anaendelea kuwabariki. Kwa hiyo na mimi pia nakutakia baraka za Mungu. Mungu aendelee kukubariki, lakini endelea kutufuatilia. Mwisho wa kipindi hiki ndo mwanzo wa kipindi kingine. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Stella Shao. Mungu akubariki sana. Amina.
Unijulishe njia zako, unijulishe njia zako, Njia zako, unifundishe mapito yako, uniongoze katika kweli yako, na kunifundisha, maana wewe ndiwe Mungu wa wokovu wangu, na kungoja we mchana kutwa. E Mungu, kumbuka rehema zako na fadhili zako, oh, maana zimekuwako tokea zamani. Yeah. Maana nataka unijulishe njia zako, maana nataka hey, maana nataka hey, maana nataka unijulishe. Usiyakumbuke makosa ya ujana wangu, wala maasi yangu. Mbele nuru iangaze siku zote. Maishani mwangu uniongoze, oh, na kuhitaji unifundishe wewe, oh, unijulishe, maana nataka unijulishe, unijulishe wewe, maana nataka, maana nataka maana nataka
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili.